E bwana, wakati huu ndo wakati ambao macelebrity wengi kutoka hapa Tanzania of course wamekuwa wakiendelea kushow love na support kubwa sana kwa superstar mmoja ambaye of course anafanya vizuri kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia anaendelea kuwakilisha taifa katika level kubwa zaidi za kimataifa kwa sababu ya mziki wake bwana umezidi kupenetrate na kuzidi kukubalika na watu tofauti tofauti kwa namna ambavyo amekuwa akiuwasilisha kwa watu kwa namna moja nyingine. Ndo hii imezidi kuwatengenezea mazingira mazuri sana artist wengine, lakini pia na fans kuendelea kupenda kutaka kusupport kazi za artist huyu ambaye of course amekuwa akifungua njia kwa kipindi cha muda mrefu sana, haswa katika engo ya mziki huu wa Bongo Flava, na akizidi kuwaonesha watu kwamba huku unaweza kufanya vitu na vitu vikawa vikubwa kwa namna moja nyingine, vikazidi kwenda viral na kupokelewa kwa ukubwa zaidi na idadi kubwa ya watu, sababu access ya kuwepo kwa mitandao ya kijamii imekuwa haina limitation ya time, naweza nikasema, lakini pia limitation ya mipaka au boundaries au territory kwa namna moja nyingine. So chochote ambacho unakitengeneza basi kumbuka kwamba kinaweza kikafika popote ambako unakuwa unataka kwa muda wote ule ambao wewe unakuwa una wish kwa namna moja nyingine. So hii ndio ambayo imekuwa ni chachu kubwa sana pia ya kumsaidia Diamond Platnumz kuzidi kufanya kazi zake katika ubora ambao umekuwa ni mkubwa sana, kwa sababu kazi zake zimekuwa zikipendwa na watu tofauti tofauti kutoka nchi tofauti tofauti duniani kote kwa namna moja nyingine. So wakati right now anazidi kucelebrate ukubwa wa nyimbo yake kubwa sana ambayo inaendelea kufanya vizuri, na hii ni Komasava ambayo of course imeweza kufungua milango mikubwa, lakini pia kuweza kumketisha naweza nikasema na wakuu. Tunaona kama Chris Brown aliweza kuicheza ngoma ya Komasava, lakini pia Jason Derulo anahitaji kufanya remix humo ndani. So hii inakupa picture ya kuweza kuonyesha kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo ngoma itself ya Komasava imeweza ku open the room kwa Diamond Platnumz kuweza kuchill na ma big boys ambao hawa wamekuwepo wakifanya vizuri sana katika mziki kwenye hii industry ya duniani kote kwa kipindi cha muda mrefu. So kujikuta kwamba ana lock in katika ngoma ambayo msanii kutoka hapa Tanzania amekuwa ameifanya, hii ni moja kati ya zawadi kubwa na gift kubwa sana haswa kwenye industry na mziki wa Bongo Flava kwa namna moja nyingine. So hii imekuwa ni wakati mzuri sana wa Diamond Platnumz kuendelea kuiwakilisha taifa katika ukubwa sana, lakini kuna jambo ambalo limeweza kuibuka ambalo hili of course limeanza kumvunja moyo naweza nikasema, au kuweza kupunguza ile kasi yake, kuweza kufikiria vision yake kwa ukubwa sana. Na hili bwana direct limeweza kumgusa mtoto wake ambaye ameweza kumpata na Tanashadona ambaye huyu anaitwa Naseeb Junior. Kumbuka kwamba Tanashadona na Diamond Platnumz walishaikuwa na mahusiano ya kimapenzi, lakini right now wameweza kubaki as wazazi ambao of course wamekuwa wakipay attention kubwa sana kuweza kumlea mtoto wao ambao aliweza kumpata kwa namna moja nyingine, ambaye huyo anaitwa Naseeb Junior. So kuna jambo ambalo limeweza kuhappen na kumgusa direct mtoto wake huyo ambaye anaitwa Naseeb Junior, na hili liliweza kuhappen baada tu ya Diamond Platnumz bwana kuzidi kuendelea kufanya mambo yake, kuzidi kuexcel kwa namna moja nyingine. So kuna jambo ambalo liweza kuhappen nchini Kenya na kuweza kumgusa directly huyu mtoto, na mwisho wa siku bwana limeweza kumshtusha pia hata Diamond Platnumz, kwa sababu huyu ndiye mhusika mkubwa na ndiye ambaye ana pay attention kubwa sana kuhakikisha kwamba mtoto wake basi anaishi katika mazingira ambayo yamekuwa ni bora kwa kiasi kikubwa sana. So chochote ambacho kinakuwa kinamkumba kwa namna moja nyingine, lazima awe amefanya reason research kuhakikisha bwana mtoto wake anaishi katika mazingira ambayo yanakuwa ni bomba na classic kwa namna moja nyingine. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So hii kitu bwana, of course imekuwa na mapokezi ambayo yamekuwa ni ya kiutofauti sana kwa watu, lakini pia kutengeneza mazingira ambayo of course ameweza kuwashangaza watu wengi sana, kwa sababu huu mtoto ni moja kati ya mboni ya jicho ya Diamond Platnumz, na ukiangalia Diamond Platnumz right now amekuwa pia akipitia kipindi au season ya kuweza kulazimisha sana na mpenzi wake wa sasa hivi ambaye anaitwa Zuchu, akidai kuweza kumpatia mtoto kwamba anahitaji mtoto na yeye, lakini imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa Diamond Platnumz kuweza kuagree Yake kama haya. So hii ni kutokana kwamba Diamond Platnumz tayari yuko na watoto na familia tofauti tofauti kwa wanawake tofauti tofauti. So amekuwa akiwekeza muda lakini pia na energy kubwa sana kuendelea kuwalinda watoto wake ambao amepata na Zari the Boss Lady ambaye ni Tiffah na Nillan, lakini pia kwa Tanasha ambaye ni Naseeb Junior. So hii kitu yote bwana imekuwa ikiendelea kumfanya Diamond Platnumz kuwa busy kuhakikisha kwamba anaendelea kutafuta maokoto kwa kiasi kikubwa sana ili familia yake isiishi katika mazingira ambayo anakuwa ni hadi kwa kiasi kikubwa sana. So kuna jambo ambalo limeweza kuhappen na kuweza kumgusa direct huyu mtoto wa Tanashadona na Diamond Platnumz ambaye anaitwa Naseeb Junior, na hii ni baada tu ya ile video ambayo iliweza kutrend ikimuonesha Zuchu akizungumza maneno makali sana kuweza kumhit huyu mtoto kwamba mtoto bwana wa Diamond Platnumz na Tanasha ambaye anaitwa Naseeb Junior ameweza kuwa na face au sura ambayo of course imeweza kufanana kidogo na katuni. So hii ni kitu ambayo imemkata sana Diamond Platnumz pindi ambapo ameweza kusikia, lakini kwa bahati mbaya zaidi bwana, kwa sababu watoto wa karne hizi bwana wamekuwa wakiinteract sana na mitandao ya kijamii, so ameweza kugumiana na video hii ambayo Zuchu aliweza kufunguka maneno kama haya kuweza kumdisrespect yeye kwa namna moja nyingine, na mwisho wa siku bwana imeweza kumuumiza sana kwa kiasi kikubwa sana na kumtengenezea mazingira mtoto ya kwanza kuonekana dhahiri shahiri kwamba anakosa ile confidence ambayo alikuwa nayo, na ile confidence ambayo alikuwa nayo bwana alikuwa nayo kwa kipindi cha muda mrefu sana. So mtoto akikosa ujasiri direct, basi hata ufanyaji wa maamuzi yake sometimes unakuwa haupo sahihi kwa namna moja nyingine. So ni madhara makubwa ambayo anaendelea kumkuta mtoto wa Diamond Platnumz na Tanasha ambaye anaitwa Naseeb Junior. So hii ni kitu ambayo of course kwa Diamond Platnumz imeweza kumshtua sana na kuweza kumfanya pia azidi kufikiria basi ili swala katika namna ambayo imekuwa ni deep sana na kuweza ku lose up time ya kuendelea kufikiria mziki wa soko la nje, wa namna anaweza kaukonka na namna ambavyo anaendelea kuiwakilisha nchi yake katika ubora zaidi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So hili kwa happen bwana, limekuwa ni dedication kwa Diamond Platnumz na wengi wakiweza kulitafsiri kwamba kutokana na kwamba Zuchu aliweza kukataliwa na Diamond Platnumz kuweza kupewa mtoto, basi amekuwa akitafuta ways pia ya kutaka kuendelea kuhakikisha kwamba anawadistort watoto wa Diamond Platnumz ili wao wote waweze kula sala na kwa namna moja nyingine. So hii ni kitu ambayo of course watu wengi wamekuwa wakiona kwamba kuna namna ambayo Zuchu basi amekosea kwa kiasi kikubwa sana kwa katika level ambayo amefika, imekuwa ni level ambayo ni mbaya zaidi ya kuweza kumhusisha direct mtoto wa Diamond Platnumz na Tanasha anaitwa Naseeb Junior. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.